Zaidi wananchi elimu hawana elimu ya utu, takiwa itoe ile elimu ya utu kwa wananchi waweze kujua elimu ya utu na haya matendo wanayoyafanya, kwa sababu matendo wanayofanya katika utu hayafai kuweza kufanyika, na katika maadili ya sisi wa Afrika hayafai kuweza kuwepo, na wale wanaoyafanya mambo kama hayo waweze kuchukuliwa hatua kali.
Serikali wanaposhikilia kitu kiumakini hakiwezi kukafanyika. Kama unavyoona panyarodi walivyotokea, serikali ilivyoshikia mikono yake yote, unao limekatika ghafla, halijatokea tena toka kipindi kile. Sasa cha msingi serikali ishike, iwe pamoja na wananchi, tutafanikiwa tu. Hayawezi kutokea matatizo kama haya.
Ili swala angefuatilia serikali ili walimalize, wafuatilie yani kiumakini, kwa sababu litatumaliza hili jambo.
Hofu yako kubwa ipo kwa wakina nani?
Watoto wa shule, watoto wetu ambao wanasoma, na sisi wenyewe kuna kazi zetu ngumu tunazifanya, tunatoka saa 8 za usiku. Unaona, kwa hiyo hili janga rahisi yani linatukuta, yani unatembea kwa wasiwasi.
Kuhusu hizo video zinazoonyeshwa ambazo watu wanafanyiwa ukatili na vitendo vibaya, maoni yangu makubwa mimi ni kwamba sheria ifuate mkondo, hususan kupitia kwa polisi na sheria za mitandao, wakamatwe watu ambao wanadhalilisha watu, basi nafikiri yataisha.
Ni kitu ambacho cha kusikitisha kwamba kama huyu kweli ni afande na ni afande ambaye anatumikia nchi, anatakiwa atumikie wananchi kwa kuwalinda. Lakini vile vile hili swala limekuwa la kitaifa pia kwa sababu kila mtu amehuzunishwa. Viongozi wa dini wameongea, watu wa serikali wameongea, wanaharakati wa haki za binadamu wameongea. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchukua hatua kwa kweli. Ukiangalia mara nyingi matukio mengi sana ni ya uvunjaji ya jamii, jamii na wao wenyewe kuvunjiana. Na jamii labda inavumilia. Unamwona mtu anapigwa unasema ah, ni kawaida yao. Mke anapigwa unasema ah, tusiingilie mambo ya ndoa. Unaona mtu analia unasema ah, siingilie mambo ya watu. Lakini ukisema hapana, hapana, hataki mtu kudhalilishwa, hataki mtu kulia, hataki kufanyaje, na ukachukua hatua. Na ndio tunakuja ule umuhimu sasa wa serikali zetu za mitaa. Kutoa taarifa serikali ya mtaa, kituo cha polisi kama kituo cha polisi kiko karibu, inasaidia. Kwa hiyo jamii ikisimama dhidi ya ukatili wa kijinsia, dhidi ya udhalilishaji, udhalilishaji utapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Mimi na wewe tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kukomesha vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye jamii yetu, na Tanzania ikabaki kuwa mahali salama kabisa kwa kila mmoja. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.